Familia ya Starlet Wahu aliyeuawa kwa njia tatanishi Jumatano wiki hii wanalilia haki wakisema hawakumjua mshukiwa mkuu John Matara na walimjua tu baada ya kutajwa kuwa mshukiwa mkuu wa mauaji hayo. Familia yake Wahu inasema alikuwa mcheshi na aliyewapenda watu. Dan Kauna anaarifu.
Baada ya kuuliwa na anayeshukiwa kuwa ni John Matara, familia ya Starlet Wahu wanataka haki ya mwana wao. Kupitia njia ya rununu wanamkumbuka mwana wao kama mtu mzuri ambaye hakuwahi korofishana na yeyote.
Sina word kabisa, sina word, sina word. Ni wakati mzito sana, maana ni mtoto mdogo, mtu wa miaka 24. Alikuwa mtu mzuri, alikuwa university, business communication.
Familia aidha imekana uhusiano wowote wa hapo awali baina yao na Matara, aliyekuwa wa mwisho kuonekana na mwanao, wakisema hawakumjua kwa njia yoyote ile.
Christmas tumekuwa na wao 31st. 31st na at the same time tumekuwa 31st tumekuwa pamoja, tarehe 25 tumekuwa pamoja. Na ya kukuja naye. Personally sisi hatumjui, hatukuwa tunamjua, tumemjua mara ya kwanza juzi hiyo siku.
Kulingana na picha za CCTV, Matara anaonekana akiingia chumbani akiwa pamoja na Wahu usiku wa Jumatano mwendo wa saa 2. Anaonekana akiondoka saa 2 baadaye mwendo wa saa 4, ila sasa akiwa peke yake na taulo shingoni, akionekana kutembea kwa ugumu.
We are trying to know what happened. We don't know whether he was stabbed or he stabbed himself. And that is what the investigators are trying to find out so that we know the truth.
Kilichotukia ndani ya chumba hicho bado hakijabainishwa kikamilifu, Matara akiendelea kuzuiliwa kwa siku 21 ili kuruhusu polisi kutekeleza uchunguzi wa kubaini nia yake na vile vile kumlinganisha na vifaa vilivyopatikana humo ndani. Dan Kauna, NTV.